Unajua hawa Power Dynamo kwanza kuna alamu wamepiga kichwani mwetu. Sababu unajua tunaweza kukutana nao kwenye Champions League kama watavuka mechi yao ya kwanza. Sasa kama unaangalia mpira vizuri, wanajua sana kuziba mianya. Wanacheza na nafasi. Yaani wale hawakabi mtu, wanakaba nafasi. Ndio maana ulikuwa unaona mipira mingi sana ya wachezaji wa Simba wana intersect. Yaani ni kwamba tu wamezidiwa quality na wachezaji wa Simba. Kwa hiyo sasa kwanza tumegundua tukienda kukutana nao tunakutana na timu ambayo lazima uipekeche. Kwa sababu wako very solid nyuma. Yaani wanaziba sana nafasi, wanaziba mianya. Kwa hiyo ndio maana utakuta mipira mingi sana ya wachezaji wa Simba kule walikuwa wanafanikiwa kuintersect. Ni kwa sababu wanacheza kwenye nafasi, hawakabi mtu, wanakaba nafasi. Ukikutana na timu ya namna hii ni ngumu sana kupenya. Sasa unakutana na mchezaji wa quality ya Ngoma ana kwenye msitu anapiga kichwa kama amepiga na mguu, unaikuta kwenye kamba. Hii ni quality ya wachezaji. Angalia lile goli la kwanza, angalia Onana alichokifanya. Onana amechukua mpira amekokota, akaangalia wale mabeki wakawa wanaziba nafasi, akaona hapa pa kupita hakuna, kaweka kule upande ambao kipa hayumo, kamba. Sasa kwa Simba hii na watahadharisha wapinzani hasa wa ligi kuu. Kuna mtu atakula 10 hapa. Mimi nakwambia na yani kwa Simba hii mimi nataka nione msimu huu wa 2023-24 kama kweli marefa wanabeba, kama kweli uchawi upo, kama kuna mbinu za nje ya uwanja, Simba hii isiwe bingwa.
Unaposema wewe kwamba kuna mtu atakula 10 ni kwa sababu umeiona timu yako, lakini kuna timu nyingine zaidi ya 15 hujaziona.
Ni msimu gani Simba hajampiga mtu 7? Hapa. Misimu yote kuna mtu anakula 7 8 au unasahau? Sasa msimu huu nimekuambia, sijasema timu zote, sikusema timu zote zitakula 10. Nimekuambia msimu huu hapa kwa Mkapa kuna timu itakula 10. Kwa sababu Simba hii, wewe itazame Simba hii yani kwanza imefanikiwa kulinda kikosi chake ilichokuwa nacho msimu uliopita. Kikosi ambacho Robertinho toka amefika amecheza mechi 22 ameshinda mechi 22 za ligi. Yaani Simba haijapoteza mechi 22 kwenye ligi kuu mpaka msimu unakwisha. Robertinho toka amefika kwenye hii nchi ndiye kocha ameshinda mechi nyingi kuliko kocha yoyote kwenye ligi. Ndiye kocha amefunga magoli mengi kuliko kocha yoyote kwenye ligi. Sasa yani baada yani tunaanzia pale alipofika nchini toka amepewa timu, Simba hajapoteza mchezo wa ligi kuu 22 matches.
Maana takwimu hizo ni baada ya yeye kuja alipofika nchini.
Robertinho hajapoteza mchezo mpaka leo. Sasa ule mtaji wake alikuwa anautumia amefanikiwa kuulinda, alafu ameuongezea sana ukali. Sasa nategemea ili timu nyingine nazo zinabomoka. Kuna watu wamebomoka. Watu kocha ameondoka, joto la ufundi, mfungaji bora ameondoka, kiungo wao aliyekuwa ndio uti wa mgongo ameondoka. Sasa hiyo timu inategemea nini? Lazima wakaanze upya na itawachukua muda mrefu sana kurudi tena.
Uliona walivyocheza na Kaizer, lakini uliona walivyocheza na Kaizer Chiefs.
Bwana, Kaizer Chiefs ni ngapi kwenye ligi ya Afrika Kusini? Ya ngapi? Hawa ni mabingwa wa Zambia shehe. Hawa tumecheza nao, hawa tumecheza nao.
Nazungumzia Zambia na Afrika Kusini.
Kwa hiyo timu ya 8 kwenye ligi ya Afrika Kusini na bingwa wa Zambia unakompea vipi? Unakompea vipi? Wale tumecheza nao leo sio timu ya 8 kwenye ligi, ni mabingwa wa Zambia. Wale Kaizer ni timu ya 8 kwenye ligi ya Afrika Kusini ambayo na ngoma usipofunga magoli. Kwa hiyo mimi nataka kuwaambia msimu huu kuna mtu atakula 10 pale kwa Mkapa.